Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana innaka ala kulli shay'in alim. Amma ba'du, ndugu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala na kumsalia Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ni furaha yetu katika siku ya leo kuelezea kuwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu alipowawekea wanadamu kila ibada na kila amri, bila shaka amewawekea na malipo yake. Na hiyo ndio sababu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba, kama alivyosema katika Qur'an, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba wanadamu au sikuwaumba majini na wanadamu illa waniabudu. Tunapomwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu hafaidiki na chochote katika ibada zetu, bali faida inakuja kwetu sisi. Miongoni mwa faida ni mtu kulipwa kutokamana na kufuata kwake amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfano wake ni hili tendo la kufunga. Tendo hili la kufunga, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka malipo yake, na siri kubwa iliyoko katika kufunga ni kuwa katika kila ibada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemweka malaika mwenye kumwandikia mwanadamu thawabu zake. Ama katika ibada hii ya kufunga ambayo ni ibada ya mwanadamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni ibada ya siri ya mtu kujizuia chakula chake na kunywa kwake na matamanio yake na tabia zake, ikawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiye ambaye anajua siri na namna ya kumlipa mwanadamu akiwa amefunga katika mwezi wa Ramadhani. Akasema Allahu Subhanahu wa Ta'ala, as-sawmu li wa ana ajzi bihi, hii saumu ni yangu na mimi ndiye ambaye nitamlipa mwanadamu. Hakuna malaika anayejua thawabu za kufunga, wala si Jibrili wala si Mikail wala si manabii wala mtu yoyote kuwa ambaye anajua kwa yeye atakapofunga basi malipo yake ni hii au ni yale au ni kule, ila Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akabainisha kuwa unapofunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusamehe dhambi zako. Hakuna mwenye kusamehe dhambi illa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utaona kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema mimi ndiye ambaye ninamlipa, bimaana yeye peke yake ndiye ambaye anajua ya kumlipa. Miongoni mwa malipo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpa msamaha. Katika Suratul Ahzab, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kubainisha kuwa inna almutasaddiqina walmutasaddiqati, wenye kutoa sadaka wa kiume na wenye kutoa sadaka wa kike, akataja watu wengi wenye kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wenye kufanya kadhaa na wenye kufanya kadhaa. Kisha baada yake akasema wasaimina wasaimati, na vile vile wenye kufunga wanaume na wenye kufunga wanawake, a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wenye kufunga wanaume na wenye kufunga wanawake amewawekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala malipo makubwa na msamaha. Kwa hivyo ndugu mtazamaji, miongoni mwa malipo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwako wewe ni kukusamehe dhambi zako. Vile vile katika malipo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo hakuna anayejua ila ni yeye, ni kuwa yaum al-qiyama kuna mlango wa kuingia peponi, na malipo makubwa zaidi ni mtu kupata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na radhi radiyallahu anhum wa radu anhu dhalika liman khashiya rabbah, kuwa mtu apate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala lazima amwogope Mola wake. Ili mtu apate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, alladhina amanu wa amilu salihat, Akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi al-Qudusi, inna fil jannati baban yuqalu lahu ar-Rayyan, hakika katika pepo kuna mlango wa kuingia katika ile pepo, jina lake ni Ar-Rayyan. Mlango huu wa Ar-Rayyan la yadkhulu minhu illa as-saimun, hatoingia wala hatopita katika mlango huu ila mfungaji. Ndugu mtazamaji, ikiwa umeingia katika mtihani unangojea shahada yako, ile shahada lau utaletewa kwa posta, basi utaona haina thamani wala hujapewa inavyotakikana. Akipewa mtu wa bodaboda akuletee, utaona kuwa vile vile hujapata ile shahada kama inavyotakikana. Lakini ukifanyiwa hafla, kisha baada yake ikawa mahfali yale makubwa, akaja mgeni mheshimiwa akakupa certificate yako ya kumaliza ule mtihani, unaonaje? Basi vile vile siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kwa wale ambao wamefunga ametupa ahadi kuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye peke yake atatulipa. Lisaimi farhatani, ile furaha ya kupokea certificate, furaha ya kumaliza masomo, furaha ya kutoka gredi hii kwenda gredi ile. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika hadithi al-Qudsi, lisaimi farhatani, farhatun inda fitrihi wa farhatun inda liqai rabbih. Ana furaha mbili, furaha ya kufuturu na furaha ya kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama wanavyosema ahlul aqida, wa liqa'u Allahi haqqun, na kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni haki. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan saliha, yoyote ambaye anatarajia kukutana na Mola wake basi afanye amali njema ili ukutane na Mola wako. Miongoni mwa amali njema ni hii somo yako ambayo umefunga. Kwa hivyo malipo ya somo Allahu analipa, malipo ya somo ajran adhima, malipo ya somo maghfiratan, malipo ya somo aljanna min babi arrayyan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipe kwa somo zetu, kwa sababu ni rahma kwake yeye anapotulipa kwa mazuri ambayo yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatuwezi sisi kumlipa wala hatuwezi kuhesabu neema zake, lakini miongoni mwa neema zake ni kutuamrisha tufanye ibada, miongoni mwa neema zake ni kutulipa kwa hiyo ibada ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Allah Subhanahu wa Ta'ala hataki riziki wala hataki chakula kwa wanadamu, ila anakufanyia ihsani na wema kukulipa kwa matendo ambayo umefanya, na si thamani ya malipo yako kuliko ibada zako. Yani ibada na malipo ni vitu viwili tofauti. Ni kama mtu ameambiwa atoe fedha kisha akalipwa dhahabu, na haya ni vitu viwili tofauti. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ukarimu wake na ruhuma zake atuonee ruhuma na atulipe mazuri hapa duniani na kesho akhira. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.